Watu. Kibu amerejea.
Mm.
Kibu kwa Azam anaweza akapigwa shuti hapa na hapa hapa na Mbande hapa.
Karejea.
Mm.
Kibu Dennis yuko vizuri. Kwa hiyo ni mechi nzuri, mimi nafikiri tutasubiri kuiona. Hiyo ndio mechi ambayo itatoa mwongozo, mwanga kwamba je, mnyama anaenda kuchukua ubingwa msimu huu kwa sababu tayari ana pointi zake 6 mechi 2.
Ama Yanga.
Na.
Ana clean sheet. Yanga ashadondosha 2 kwa wanakoma kumwanya walimvuta shati.
Eh.
Sasa ili uchukue ubingwa mfunge Azam. Simba akipigwa na Azam,
Simba akimfunga Azam kamaliza biashara.
tayari. Kwa sababu akishampiga Yanga raundi ya kwanza na Azam raundi ya kwanza, it means kwamba raundi ya pili atakuwa tayari timu yake ishajengeka, ishajipata, wachezaji washakuwa bora, dirisha dogo tayari wameongeza ongeza watu. Mimi naamini huu ni msimu pekee ambao Simba wanapaswa kujiuliza why always us? Kwa nini tusichukue ubingwa? Timu Giant haiwezi kukaa misimu minne bila ubingwa. Unafanya nini?
Mm.
Kama uwezi, naomba ukashiriki ligi hata Sudani huko.
Ha?
Ili wewe tu uende kimataifa, kwa sababu kwenye ligi ya nyumbani umeshindwa.
Kikwazo sio kama ni Yanga wenyewe.
Yanga waga ndo wanamfanyia.
Kwa sababu Yanga anamfunga mara eh.
Na sio Yanga, tuna waamuzi. Sikiliza, na waamuzi pia.
Mm.
Usiseme tu Yanga, kwa sababu hata juzi hapa goli imefungwa la papatu papatu.
Eh.
Papatu papatu.
Bwana we. Sio kiuwezo kabisa.
Hasa uwezo gani goli ile mzee watu mtu wewe si Rushine Duraka aliwekewa konga lile.
Mm.
Alafu watu wakaweka kati.
Eh.
Angalia hata zilizopita. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga ana hiyo bahati na waamuzi, lakini pia hata yeye mwenyewe anajua namna ya kucheza dabi.
Mm.
Simba kucheza dabi ameanza kupoteana.
Eh.
Mm.
Simba kuna kipindi alifungwa goli 3 na Yanga akarudisha zote.
Naikumbuka.
Vup, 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 akarudisha mzani ukatulia.
Mm.
This time Simba ukimfunga hairudi. Ndio tofauti uliopo.
Ndio.
Imepenya imepenya.
Ai kipenya hairudiki hiyo. Kwa hiyo Simba anapaswa kujua namna gani zamani tulikuwa tunawezaje?
Eh.
Hawa jamaa akitufunga sisi tunapata hasira. Simba siku hizi akifungwa ndio kwanza amekubali, imeisha hiyo.
Mm.
Haiwezekani, lazima waonyeshe wana mtu kama Soa.
Mm.
Mtu hatari yule, the Black Lion. Anaweza akafunga magoli yule, Kibu yule pale, Mkwala yule pale. Leo hii Simba haina kisingizio. Ukishindwa kuchukua mbele ya Yanga hii ambaye imebadilisha makocha kila siku. Oya wewe mwanangu saidia fundi njoo ukae hapa mwanangu. Oya wewe mwanangu Falls, wewe shughuli imekushinda, hebu huko huko tumalizane. Haya, njoo mwanangu Mabedi, Mabedi ametuvusha.
Mm.
Mabedi amewavusha, bana Mabedi utakuwa kocha msaidizi namba 2, sawa?
Mm.
Mm.
Uko tayari kuishi hapa mjini, sawa? Bana Pedro Gonçalves Soares njoo hapa chukua timu. Pedro Felipe njooni hapa Wareno, tunawapa Yanga hii hapa. Ndani ya msimu mmoja makocha wangapi?
Oh, tatu. Tatu tayari.
Msimu jana Simba alishindwa kuchukua ubingwa kwa uzembe wake.
Mm.
Naisema unaumia? Kwa sababu Simba Yanga ashapoteza kwa Tabora,
Ndio.
Mm.
kwa Azam. Pointi 6 ziko pale.
Mm.
Simba akatoa sare ya kwanza hapa na Coastal Union 2-2.
Naam.
Anaenda kujifunga pale, kujitia kamba pale Chasambi pale kwa Raba Bati pale kwa Fountain.
Mm.
Anaenda kutoka sare bwana mdogo Zidane Sereri dhidi ya Azam pale. Unakumbuka Faisal anapiga pasi mbali.
Mm.
Mm.
Hapo ndiko ambako mnyama alipoteana. Kwa hiyo kama atachanga rata zake vizuri this time, mnyama kuna namna anaweza akachukua ubingwa msimu kiulaini, kiuwepesi. Kwa sababu hana kisingizio.
Mapema.
Alafu Yanga yenyewe wampita makocha mara leo Falls, mara kutoka Falls sijui huyu Mabedi, mara Mabedi Pedro Gonçalves. Yaani makocha watatu alafu wewe ameondoka tu Fadlu. Tayari ushaleta Pantev. Wewe una wasiwasi gani? Alafu Pantev ni winning title manager. Kwa Simba msimu wake akishinda kuchukua ubingwa, chapa makofi. Chapa makofi.
Unaiona wakienda kuchukua ubingwa Simba?
Wanaweza kwa sababu tayari wana kocha winning title manager.
Eh.
Mm.
Lile lidude lile limetoka maeneo mbalimbali.
Tumaini? Mm.
Victoria United amewapa ubingwa wa mashariki kusini huko ndani. Kaenda kuwapeleka Orapa kwa mara ya kwanza group stage ya Confederation. Kawapa Gaborone ubingwa, kawapeleka Cup Champions League. So ni kocha ana uwezo mkubwa sana, ubongo mkubwa mno. Yule ana ubongo mkubwa sana.
Mm.
Alafu anajua namna gani ya kutumia wachezaji. Hata sabu akizifanya zote ni za hatari. Kwa hiyo mwaka huu anapaswa kumbabua Yanga makofi ili apate heshima Pantev na matatu yake na vipuli.
Mm. Mm.
Mbabue Yanga. Ukishambabua Yanga heshima ipo. Imagine hayo umefungwa na Yanga mara 7 Inakuwa 7 mfululizo.
Yeah, itakuwa sawa.
Ni aibu sana.
Maana Madrid amekuta uteja
Nisikitike kidogo, yani itakuwa ni aibu sana.
Itakuwa ni fedheha.
kule.
Yaani ni fedheha kubwa ambayo kisema kweli Simba watakuwa vibonde wa kudumu wa Yanga Afrika.
Na huioni hiyo ikitokea.
Simba watakuwa wateja wa kudumu wa Yanga Afrika. Ogopa sana kuwa mteja wa kudumu.
Mm.
Kwa hiyo Yanga wana ile winning mentality kwamba ninapokutana na Simba huyu mwembe wa uani tu najipigia. Lakini Simba anapaswa kwenda kui cut off, kuiondoa ile.
Mm.
Kimpiga Young Africans round ya kwanza, round ya pili anakuja anajifikiria kwamba alinipiga pale kwenye mshono, ngoja niende kwa utulivu. Lakini akiruhusu tu Simba akapasuka, ina maana Yanga anaenda kwa kujiamini tena. Wakati Simba anafikiria kwenda kupindua ili kujiweka kwenye usawa, Yanga anasema tuendelee pale pale kwenye mshono, inakuwa haijakaa vizuri.
Inakuwa mara ya 8.
Na mniache bwana,
Asante sana.
Asante sana.
mniache bwana.